Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na leo nimekuletea habari njema sana, na ni njema mno. Wewe kama ni binadamu nadhani hii utajifunza kitu. Tumezoea muda mwingi tunakuwa kwenye entertainment, lakini tunafurahia tu ama tunapata burudani pasipo kusisitizana. Sasa katika hii ya leo naomba mwishoni uniambie umejifunza nini kupitia hiki ambacho mfalme wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba anakifanya ama amekifanya. So leo kama nilivyosisitiza, tutakuwa na somo kupitia huyu mtu bwana Ali Salehe Kiba. Kwa hiki alichokifanya, kwa kweli mimi naamini kuna jambo la kujifunza hapa, na kama lipo basi napenda kushirikiana na wewe ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Hatua TV, na wewe unayefuatilia podcast zetu zote tunazoziweka hapa. Kwa kufanya hivyo basi usisahau kucomment chini mara baada ya ujumbe huu ambao Alikiba ameamua kutufikishia kwa vitendo kabisa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification ili uweze kupata video zingine ambazo zitakuhitaji kutoa mchango wako kama hizi, lakini pia kuungana sambamba nami katika video hii ili kukujuza jambo ambalo Alikiba ameamua kutufunza kwa vitendo zaidi. Tunajua na tunafahamu wazi kwamba tarehe 29 ya kila mwezi Novemba inakuwa ni siku ya kuadhimisha siku wa makumbukizi ya tarehe ya kuzaliwa ya Ali Salehe Kiba, maarufu kama Alikiba kwa jina la stage, lakini akijulikana kama King Kiba kwa wafuasi wake. Alikiba alizaliwa tarehe 29 miaka kadhaa iliyopita nyuma huko, na jana alikuwa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa ambayo ameitumia siku hiyo kutupa funzo kubwa sana. Kwanza kabisa amesurprise ulimwengu kwa kufollow mtu ambaye yeye alikuwa hafollow mtu yoyote katika ukurasa wake wa Instagram, lakini amesema ameamua kuonyesha upendo na kumfollow mtu mmoja tu kwa sasa ambaye kwa namna moja ama nyingine wengine hatukutarajia, amemfollow Keituga peke yake katika ukurasa wake wa Instagram. Na tukumbuke kwamba Keituga ni miongoni mwa vijana wavumilivu, wenye moyo, lakini pia wenye upendo na Alikiba, kwamba anampenda Alikiba kwa namna yoyote ile, hata yeye mwenyewe amethibitisha kwa mara nyingi kabisa. So uvumilivu wake nadhani ndicho ambacho amekiona Alikiba, lakini pia kwa lengo la kumpush, maana ameachia EP yake ya Safari hivi karibuni. Lakini kubwa zaidi ni juu ya watu ambao alikuwa ama walikuwa na uadui na Alikiba, ama juu ya watu ambao hawakuwa vema kiuhalisia hawakuwa sawa na Alikiba. Na hapa tunajumuisha watu wengi sana ambao hawakuwa sambamba na Alikiba, ila mkubwa tuliyemlenga alikuwa ni Baraka the Prince, kwa sababu huyu kuna kipindi walikuwa jirani sana, kipindi wanafanya wote muziki wakiwa chini ya lebo moja ya Rockstar Africa. Na mara baada ya Alikiba kupewa sehemu ya uongozi, sehemu ya ukurugenzi wa kampuni hiyo, Baraka the Prince alitangaza kuondoka na kufanya interview nyingi sana ambazo alimzungumzia vibaya Alikiba na kwamba hajawahi kuwa rafiki yake wala hakuwahi kuwa mtu wake wa karibu, ila walikuwa wanafanya kazi pamoja. Na tunajua kasumba ya Alikiba ama kawaida ya Alikiba ni mtu ambaye hawezi kukujibu. Utazungumza maneno mengi lakini hawezi kujibu jambo lolote. Of course Baraka the Prince alizungumza maneno mengi sana ambayo yalikuja kutuonyesha dhahiri kwamba hawa watu hawako sawa. Na Alikiba mara nyingi akiulizwa kuhusu Baraka the Prince alikuwa anasema yeye hana ubaya na mtu yoyote na wala hajui kama ana ugomvi na Baraka, labda kama Baraka ana ugomvi na Alikiba. Sasa kupitia siku yake ya kuzaliwa ameamua kufanya maamuzi makubwa sana na ya busara sana Alikiba, kwamba amesamehe watu wote ambao wamewahi kumkosea, aidha wamewahi kumwomba msamaha au kutomuomba msamaha. Na Baraka the Prince ni miongoni mwa watu ambao mara baada ya kuzungumza maneno mengi hayo na kuona Ali hajajibu chochote, nampongeza pia kwa sababu alirudi nyuma na kuomba radhi katika vyombo vya habari hivyo hivyo ambavyo alikuwa anazungumza mambo hayo ambayo si rafiki, na kuweka wazi kwamba anaomba Alikiba popote alipo amsamehe. Na amesema aliwahi kumfuata baadhi ya maeneo lakini hakufanikiwa kuonana naye kwa sababu Alikiba alikuwa kwenye ratiba zake zingine, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine si geni sana kwa sisi tunaomfahamu Alikiba. Ni mtu ambaye ukimdharau huwa anakupa jibu kisawasawa na haonyeshi kama kuna ukubwa wa namna yoyote ile wa jambo wala hawajawahi kuonyesha kama ana uadui na wewe wa moja kwa moja, isipokuwa ukimdharau na anakuonyesha dharau vile utakavyofanya. So Alikiba amefungua milango kwa watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine walihisi walikuwa na utofauti na yeye, na anasema yeye hajawahi kuwa na uadui na mtu yeyote, isipokuwa kama wewe unahisi mlikuwa na uadui naye, basi msamaha umepita moja kwa moja. Na anasema kabisa dhahiri kwamba yeye hajawahi kuwa na uadui na msanii awaye yoyote, na hatarajii kuwa na uadui na msanii awaye yoyote. So kama unahisi aliwahi kukukosea, amesema kupitia siku yake hiyo ya kuzaliwa, anaomba msamaha, lakini pia yeye mwenyewe amesamehe wote kwa namna moja ama nyingine waliolenga ama waliosemekana kwamba amewakosea ama wamemkosea. So kitu cha kujifunza hapa ni nini? Ni kwamba haijalishi watu tunaishi mazingira namna gani, msamaha ni kitu chenye nguvu sana. Na kitu ambacho amenifurahisha sana ni kwamba katoa msamaha, lakini pia kwa watu ambao hajawahi kuzungumza publicly kwamba either wamewahi mkosea ama amewahi kuwa na chuki nao. Ni mtu ambaye yeye anasema anaishi maisha yake, na wala hata ukimchukia anasemaga huwa haimsumbui hata kidogo. Ali Saleh Alikiba ni miongoni mwa watu ambao hawaogopi chuki, hawaogopi kuchukiwa. Mpaka aliwahi kutoa story moja hivi mwaka huu kwamba kuna sehemu alikuwa anakula, kuna mtu aliwahi kusema anamchukia Alikiba kupita kawaida na anatamani hata kumwekea sumu sometimes kwenye chakula, jambo ambalo marafiki ama watu walioko jirani na Alikiba wakamwambia usirudie kwenda kula sehemu fulani, na ni familia kabisa, anasema ni family friends, ila kijana mmoja hapo katika familia hiyo alikuwa ananichukia. Sasa anasema mtu kama huyo siwezi kumwambia anipende wala siwezi kumlazimisha anipende kwa sababu ananichukia kutoka moyoni with no reason. Sasa utamwambiaje mtu kama huyo akupende? So tunarudi pale pale, upendo bwana hauwezi kulazimishwa, na mimi naungana na Alikiba, mtu kama anakuchukia huwezi kumfanya akupende kwa namna yoyote ile kwa sababu ameamua kukuchukia. Ni sawa na kufanya matendo kumfanya Mungu akupende wakati tayari he showed love kabla ya sisi kuonyesha kumpenda, ama kutengeneza mama akupende wakati alishakupenda na kukutunza miezi 9 tumboni kwake. So kuna jambo la kujifunza hapa. Hongera Alikiba kwa kufungua moyo, lakini pia hongera na asante kwa kutuonyesha njia kwamba kuna maisha mara baada ya hizi chuki tunazoendelea kuzifanya. Hatutakiwi kuchukiana, hautakiwi kuoneana gere, na wala hatutakiwi kufanyiana mambo ya hiana kama haya. So wewe una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Ni nani ambaye amewahi kukuchukia na ulimsamehe? Je, ni nani ambaye pia umewahi kumuudhi ukamwomba msamaha? Hapa kuna issue ya kujifunza. So tusisitize kiuhalisia kwamba kama kuna mtu amekukosea, ni vema kumsamehe kabla mwaka haujaisha, lakini pia kama kuna mtu umemkosea, kumwomba radhi pia kabla mwaka haujaisha. Mpaka muda wakati mwingine unapokutana hapa hapa, usisahau kusubscribe na kudondosha comment yako ya kutaka kuwasamehe ama kuomba msamaha kwa mtu ambaye pia alikukosea, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kusubscribe ni jambo muhimu zaidi, na kubonyeza alama kengele ili kuendelea kupata mambo kama hayo. Asante na kwaheri kwa muda. Hatua TV with you everywhere.